Wa Bwana.
Bala sobratelia manto.
Sema nakataa kuhamishwa njia.
Nakataa kuhamishwa njia.
Yesu ndiye njia yangu.
Yesu ndio njia yangu. Ay, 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 ay.
Mimi nakwambia katika udogo huu tulio nao kuna watu wanachanganyikiwa. Kuna watu wanasema hawa watu, hawa watu, hawa watu mbona kama wanataka kututawala Ruvuma, wanataka kutawala Tanzania, mbona wanaenda kwa spidi hii?
Ay, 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 ay.
Hii spidi sio ya kawaida. Wenye akili wanachanganyikiwa, hawaelewi.
It is just the beginning.
Na sisi tukijitazama tunasema mbona sisi bado wachache?
Ay, ay,
Sisi tukijitazama mbona sisi bado wadogo? Ndio kama tunaanza hivi, ndio kama tunachipuka, maana mlitukata, ndio sasa tunachipuka, ndio sasa tunastawi, ndio kwanza tunamea.
ay, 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 ay.
Mbona unaanza kuogopa? Hata mti haujawa mbuyu mkubwa, unaanza kuwa na hofu. Akili za wenye akili zitawapotea.
Yes. It is happening.
I trust in God.
Ninamwamini Mungu.
Kama zama za ujinga tuliamini waganga, wakisema tunafanya, toa kafara unatoa, toa ng'ombe unatoa.
Yes.
Leo nageuza imani yangu kwa Yesu Kristo. Atakachoniambia nitakifanya, sitazuiliwa tena. Nimechoka kusikiliza wanadamu, nimsikilize Bwana, nimsikilize Roho Mtakatifu. Kile anasema nifanye bila tashwishi, nifanye bila mawaa, nifanye bila kujikwasisha mahali.
Ha. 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 Ha.
Na akili za watu wao wenye akili zitapotea.
Na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Na ufahamu wa wenye busara wanaoaminika mjini, wanaoaminika kwenye ukoo, inabidi ufahamu wao ufichwe, maana wakielewa sana wataendelea kutushambulia. Kuna mahali watafichwa.
Yes.
Nimewahi kuambia mfano wa dada mmoja ambaye amekuwa akitokwa na damu miaka 3, damu ya hedhi haimwachii mfululizo kila wakati, kila wakati, kila wakati, kila wakati.
Yes.
Ndoa yake imeingia toka ameolewa, ni damu zinatoka. Kwenye ndoa hakuna furaha. Mume sasa, unajua anaweza akaanza kutafuta option zingine. Tulipoomba naye akapona. Saa ile amepona, ule ugonjwa uliondoka ukaenda kwa aliyeutuma, ni shangazi yake. Shangazi mtu naye akaanza bleeding, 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 bleeding. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu akashindwa kuvumilia, akamfuata binti, uliponea wapi? Anasema ni Yesu Kristo aliniponya. Haiwezekani, utakuwa ulienda kwa mganga mkubwa sana. Niambie mganga uliyeenda.
Hey.
Akili za wenye akili zitawapotea. Hawataamini umechomokaje, hawataamini umefikaje hapo. Hata ukiwaambia ni Yesu, anasema muongo. Tuambie ni mganga gani na kubwa ulienda. Hawataamini, maana akili zao, ufahamu wao umefichwa, hawataelewa kwamba ni Yesu anayetenda. Lakini mimi nataka nikwambie, Yesu ni mganga wa waganga. Yesu ni simba wa masimba. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Hata kama kuna simba ungurumaye akitafuta mtu ambeze, yuko simba wa masimba anaitwa simba wa kabila la Yuda. Hakuna anayemweza. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni kuhani mkuu, yeye ni nabii mkuu, anaweza yote, hakuna linalomshinda. Ukimwamini yeye, kuna mahali unaenda. Ukimwamini yeye, una uzima tele. Ukimwamini yeye, utawashinda wachawi wanaotishia maisha yako, wanaotishia biashara yako, wanaotishia cheo chako, utawashinda kwa sababu umembeba Yesu.
Ha. Ha.
Yaani mimi naamini umbea, lakini nashindwa kuamini Yesu. Nashindwa kuamini Mungu. Nikipewa umbea, ninauamini, ninausambaza kila mahali. Umesikia? Sasa, unajua nini kinatoka NYG pale? Unaamini na unausambaza kila mahali.
Amini, amini Bwana.